With ODM?
Hey, boss, kwani mimi si ni founder member ya ODM?
Waziri. So utakuwa katika ODM, so utaondoka kwa kuserve serikali ya Kenya Kwanza?
Kwani nimeenda wapi? Kwani wewe serikali na kuserve serikali na kuwa kwa ODM ni mambo mawili tofauti. Wewe unailinganisha vipi hiyo? Unailinganisha vipi?
No, because I'm wondering.
Sasa hivi mimi ni chama gani?
Uko ODM, uko ODM.
Ngoja. Na anafanya kazi na rais gani?
Rais Ruto.
Si tunamuunga mkono Ruto?
Ndio.
Mnafanya naye?
Si tuko hapo?
Ndio Mwashumbe wauliza mnafanya naye?
Twende wapi ndugu yangu? Wewe acha mchezo bana.
Mnafanya
Tuko hapa.
Ndio
Tuko.
waziri.
mheshimiwa, ndio tunaulizaje? Ndio tunauliza.
Kwa hivyo waziri hautatoka.
Kwa nini wauliza kitu ambacho wakijua?
For you to work with somebody.
Ah, Mwashumbe.
So waziri hautatoka.
Niende wapi?
No, wakati ambapo ODM atakuwa anaondoka kusimamisha watu.
Nani alikuambia wewe, why are you deciding for ODM? ODM, wait, wait.
So ODM haitatoka.
Let me enlighten you of structures of wait, don't be confused.
We are confused, waziri.
Yes.
ODM is a well-managed, structured political party.
Ndio.
Iko na mpango.
Okay.
And you saw the party leader of ODM, my party leader, Raila
Yes.
Ndio.
Amolo Odinga.
Yes.
The other day he signed an understanding
Yes.
Ndio.
on how to serve the Kenyan people with the President of the Republic of Kenya, Dr.
Yes.
William Samoei Ruto.
Yes.
He signed an understanding.
Yes.
He went through a process. He went and consulted ODM members.
Ndio.
Then he took his consultation to a committee.
Ndio.
Okay.
Then decisions were made and we continued.
Ndio.
Okay.
So ODM has structures.
Okay.
ODM iko na National Executive Council, iko na Central Committee, iko na NGC,
Ndio.
Okay.
NDC, where we make decisions there.
Okay.
So for example, the decisions that we're going to make going forward has to go through a process.
Yes.
What makes you think someone can sit on a table and decide? It doesn't work like that. And that is why ODM has stayed like a strong party for a long period of time, because we believe in systems.